Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ni wasaa mwingine tena wa kuendelea kuzimulika taarifa zetu kama ilivyo kawaida yetu. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mtazamaji wa Sanga TV unaendelea kunufaika na kile ambacho umekihitaji kutoka Sanga TV kwa kuwa umesubscribe, na sisi tunakupa malisho ambayo yapo mema sana. Nipo na ndugu yangu Dossa hapa. Mambo yamekuwa si mambo huko Jangwani. Nikasema si haba, nimtafute ndugu yangu. Kipi ni kipi? Kwa nini imetokea hivi Young Africans? Ni kama bundi tena ameingia kulivuruga pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Nikasema si haba, nikafungasha virago hadi alipo Dossa. Dossa, upo vizuri kaka?
Aisee, safi, kwema.
Kwema, mambo yanaenda?
Mungu ni mwema.
Safari imekuwa ni ya ghafla sana.
Ni kweli, ni kweli.
Nikasema nikutafute ndugu yangu kwa hiki ambacho kinaendelea. Young Africans ni kama bundi ameingia tena. Said Ramovic ameondoka Young Africans, lakini vipi kwanza kwa upande wako? Taarifa hii umeipokeaje?
Nimeshukuru. Nimeshukuru.
Umeshukuru kuondoka kwa Ramovic?
Nimeshukuru. Nimefurahi, nimeshukuru.
Kwa nini umefurahi?
Una maswali mengi sana. Yaani una maswali mengi.
Tunataka na sababu Dossa.
Kwa nini umeshukuru?
Umeshukuru, umefurahi.
Kwa nini umefurahi?
Yes, kwa sababu ulikuwa na sababu zako.
Nilikuwa na sababu zangu. Unajua shida ipo, kuna watu hawana uelewa. Shida kuna watu wamekaa oya oya. Mara kuna shabiki ni oya oya. Ndio maana nikasema mimi nimefurahi sana. Na usingizi nimepata mapema sana baada ya ile taarifa mimi kunifikia.
Baada ya taarifa Ramovic kukufikia Dossa,
Usingizi nimepata mapema sana.
kwa nini?
She, haiwezekani. Timu imeanzishwa mwaka 1935. Tunakuja kuchukua kocha ambaye msimu mzima ameshinda mechi, amefungwa mechi 4, ametoa suluhu. Kocha ambaye huko alikotoka hajashinda hata mechi moja. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri sana.
Haiwezekani. Ikawa tukachukua kocha ambaye kwenye mechi 6 alizofundisha huko alikotoka amefungwa 4, ametoa suluhu. Ule kwetu sisi ilikuwa ni uhuni.
Unamaanisha viongozi walifeli kumsajili Ramovic?
Kimtazamo
Na namna takwimu ulizozitaja, viongozi walifeli?
wangu sote tunaamini football ni about your number.
Of course.
Si ndio? Mpira wa miguu unahusiana na nini? Na namba. Wakati tunamsajili Saidi, namba zake zilikuwa mbovu, namba zake zilikuwa nzuri. Lakini bahati mbaya kuna baadhi ya ndugu zangu waliamua kumkingia kifua Mwalimu Saidi. Kuna baadhi ya mashabiki oya oya waliamua kumkingia kifua Mwalimu Saidi. Mwalimu Saidi msimu wa 24-25 maisha yake ya kwanza ya furaha amekuja kuwapata na akimfunga Namungo. Sasa nakuuliza wewe, mimi ningekuwa kocha pale Yanga Namungo ningemfunga nisingemfunga? Huku na Chama, huku na Aziz Ki, huku na Pacome. Goalkeeper Diarra, pembeni na Kibabage, pembeni na Kibwana, ningeshindwa kumfunga Namungo?
Dossa du. Unamaanisha nini Dossa?
Maana yangu ni kwamba kocha Saidi alikuwa hana uwezo wa kuifundisha Yanga.
Tusingate
Maana yangu Yanga ni kubwa kuliko Mwalimu Saidi.
hana hadhi ama vigezo vya kuifundisha Yanga.
Hana nafasi ya kuifundisha Yanga. Inawezekana tulimpa nafasi ya kuifundisha Yanga kutokana tulipata mshtuko baada ya Mwalimu Gamondi kuondoka. Tulikuwa ni muda wa kukaa zaidi kumtafuta kocha aliyokuwa bora. Kwa hiyo ni sawa sawa na ile mpapate mpapate utakempata ndo huyo huyo ndo tukampata mwalimu nani? Lakini Mwalimu Saidi, tuwe wa kweli, hakuwa hata na kigezo kimoja cha kuifundisha Yanga. She, msimu uliopita sisi kama Yanga tumecheza hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Lakini tumekuja kuleta kocha hata makundi aje kufundisha, hata CAF Champions League aje kushiriki. Unakuja kumleta kocha wao tupeleke sisi nusu finali. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusu sakata la Mwalimu Saidi, mimi nimefurahi alivyoondoka.
Ni kama viongozi wa wananchi Young Africans Dossa wamefanya maamuzi sahihi kwa upande wako wewe ambacho umekifanya. Taarifa zinasema kwamba amepata dili nono CR Belouizdad, lakini huenda kukawa na taarifa nyingine za ndani kwa ndani.
Achana na hizo siasa mdogo wangu. Achana na hizo siasa kabisa. Tunafeli kwenye mpira wetu wa Tanzania kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekumbatia siasa.
Leo hii Belouizdad, hakuna mtu yote asiyojua thamani yake Belouizdad. Belouizdad ni timu ambayo ukiangalia kwenye historia ya bara la Afrika, ni timu ambayo imefanikiwa kuchukua ubingwa wa Afrika. Ni timu ambayo imeshafika hatua kubwa za mashindano ya CAF Champions League. Inakuja kumhitaji kocha ambaye ameshindwa kuwapeleka timu robo finali.
Taarifa zinasema hivyo Dosa.
Wakati wao wenyewe Belouizdad wamemtimua kocha kwa sababu ameshindwa kuwapeleka hatua ya nini? Ya robo finali.
Robo finali.
Kwa hiyo sasa una Juma Ali na Ali Juma, au unatoa hela mfuko wa kushoto unaweka mfuko wa kulia. Tuachane na siasa. Mwalimu Saidi hakuwa na vigezo vya kuifundisha Yanga. Hapo alipofika pia ameshukuru Mwenyezi Mungu. Tungeelekea kwenye siku ya tarehe 8. She, mimi nilikuwa nishaandaa kundi langu.
Dosa unamaanisha nini?
Nilikuwa nishaandaa kundi langu.
Kwamba
Tungefungwa na Simba chini ya Mwalimu Saidi.
ni kama Ramovic ameotea upepo.
Sisi ndo tumeotea upepo. Sisi ndo tumeotea nini? Upepo. Unajua kuna watu wakati Mwalimu Saidi anasajiliwa Yanga, kuna baadhi ya mashabiki walikaa kipaumbele, wakasahau statistiki ya Mwalimu Gamondi, wakasahau rekodi za Mwalimu Gamondi, wakaja akatuaminisha kwamba Mwalimu Saidi ni bora kuliko kocha wote aliofundisha Yanga.
Walisema hivyo Dosa kwamba Ramovic ni bora kuliko.
Wapo hao, nataka nianze kukutajia majina.
Hebu wataje tuwasikie kwamba
Siwezi nikawataja rafiki zangu kina Nabii Meja, siwezi nikawataja.
Nabi Meja alihusika kusema Ramovic.
Nimesema siwezi nikawataja. She, mmoja ya kocha ambaye alikuwa na historia kubwa na Yanga, ingawa amedumu kwa muda mfupi, ni Mwalimu Gamondi. Moja historia yake, sisi kama Yanga tulikaa zaidi ya miaka 20 bila kucheza hatua ya nini? Ya makundi ya CAF Champions League. Tumekaa zaidi ya miaka 23 bila kucheza hatua robo finali ya CAF Champions League. Lakini pia Mwalimu Gamondi amekuja akaja akavunja utawala wa Simba Sports Club. Mwalimu Gamondi huyo huyo ndio kocha pekee ambaye amekwenda kuifunga Simba mara 5 mfululizo. Mwalimu Gamondi huyo huyo ni kocha ambaye amekwenda kuifungisha Simba goli 5. Lakini Mwalimu Gamondi huyo amekwenda kumfunguzisha Robertinho, Gamondi huyo amekwenda kumfundisha Benchika akiwa Simba Sports Club. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wakakaa kifua mbele, wakasahau ubora wa Mwalimu Gamondi. Wao wakaja akatuaminisha kwa Mwalimu Saidi ni bora, tena wakaja na kawimbo chao, gusa achia twende. Unanielewa? Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuondoka kwa Mwalimu Saidi kwa sababu mimi nilikuwa ni mwandamizi. Mimi nilikuwa mstari mbele nikasema Mwalimu Saidi hana nafasi ya kuifundisha Yanga.
Watu wengi wameenda mbali sana Dosa na kusema huenda kauli yake imemhukumu kusema kwamba ligi yetu ni dhaifu, kwamba ligi yetu haina intensity. Huenda watu wengi wamehisi kwamba huenda pia ni kauli ambayo imemfukuzisha.
She, hapa kamashapita kocha ambaye amepata tuzo ya kocha bora barani Afrika. Hapa nchini kwetu wameshapita makocha ambao wameshacheza fainali za CAF Champions League. Si unaelewa? Lakini hakuna hata kocha mmoja aliosubutu kunyanyua kichwa kusema maneno kama yale. Ndio maana mimi nikakwambia yule kocha hakustahili na mengi kuifundisha Yanga. Moja ndio hiyo. Wewe unasemaje kwamba ligi yetu ina udhaifu? Wakati ligi hiyo kuna mtu anacheza robo finali mara ya 8. Wakati ligi hiyo imetoa timu ambayo imeenda kucheza fainali ya kombe la Afrika msimu wa juzi tu. Kwa mimi niseme viongozi waliotuletea Mwalimu Saidi kwa wao kama vile walifeli kumleta Mwalimu Saidi.
Tumekubaliana kwamba walifeli. Mimi na wewe.
Ndivyo wanavyotamani niseme hivyo.
Of course ndio ulichokiongea
Na ndio maana Mwalimu Saidi hayupo.
kwamba walifeli
Na ndio maana Mwalimu Saidi ya nini? Hayupo. Alafu usishangae kufeli, kufeli kupo. Sisi tuliosoma shule za Kayumba, hivi vitabu tulikuwa tunavisoma mara kwa mara, sijui Ngoswe, Mama Ntilie, sijui Kilio Chetu. Mwisho kwenye kusummarize kunasema kufeli na kutofaulu kwa nani?
kwa mwandishi.
Wewe unakataa kwamba project ya Mwalimu Saidi imefeli.
Sawa, Dosa, mambo ni mengi sana. Young Africans mara baada ya kumfuta kazi Ramovic, hatimaye wakatangaza jina jipya tena ambaye anaenda kulisi mikoba ya Ramovic. Kocha kutokea pale Singida Black Stars, Lakini kwa namna taarifa zinavyosema vigezo vyake ni hafifu sana. Mwalimu ambaye ni mpya Young Africans wamemtambulisha. Lakini mara baada ya hivyo Singida nao pia wakatoa taarifa kwamba tumeshtushwa na kocha wetu kutambulishwa Young Africans. Vipi kwa hivi vitu ambavyo vinaendelea Young Africans na Singida ni kama vituko, watu wanasema. Kwa nini Young Africans wanamtambulisha kocha lakini Singida wao wanaweka kwamba wameshtushwa na ile taarifa? Kwa upande wako wewe, hii kitu umeichukuliaje kwa upande wa Young Africans lakini pia kwa upande wa Singida Black Stars?
Singida tuachie utoto.
Singida kwamba
Watu waachie utoto. Singida wanajua kila kitu wanachokifanya. She, hakuna mchakato mgumu kama mchakato wa kumtafuta mwalimu wa kuifundisha timu yako. Ule mchakato wa kumtafuta ule kocha haukuanza jana au kuanza leo. Na ndio maana unaona baada ya kuondoka Saidi masaa machache au dakika chache Yanga akamtambulisha kocha nani? Kocha mpya. Alafu anatokea afisa habari anakuambia sisi tumeshtushwa na hii taarifa. Tutafuatilia kisheria. Kwa hiyo anataka kutuaminisha kwamba Yanga wamemuiba mwalimu yule.
Yanga wamefanya kitendo cha uni kwa mujibu
Anapotaka kutuaminisha afisa habari wa Singida.
wa taarifa ya Singida kwa ujumla.
Ngoja, si ametoa afisa habari wa Singida?
Of course.
Ndugu yetu Hussein Masanza anataka kutuaminisha kwamba Yanga wamekiuka taratibu za kumchukua yule kocha.
Of course.
Anataka kutuaminisha kwamba Yanga ni rafiki mkubwa wa Singida. Anataka kutuambia kwamba Yanga kitaka jambo lake kwa Singida linakuwa. Wewe nakuuliza,
Kwa mujibu na kwa muonekano unaonekana hivyo.
si ndio kwa muonekano huo kwamba Hussein Masanza anatuaminisha kwamba Singida iko chini ya Yanga?
Of course. Chochote unachokitaka kinafanikiwa.
Si ndio hivyo?
Sahihi.
Si Hussein Masanza aache unafiki.
Hussein Masanza Dosa.
Aache unafiki. Anajua kila kitu kinachoendelea. Sawa? Masanza aache nini? Anajua kila kitu kinachoendelea ndani ya timu. Anajua kitu kinachoendelea ndani ya Singida, anajua kitu kinachoendelea ndani ya nani? Ya Yanga.
Kuna ukweli gani Dosa namna ya uhusiano wa karibu wa Young Africans dhidi ya Singida Black Stars?
Ndio kama huo kumchukua kocha. Uhusiano ndo kama huo, kocha anaachwa dakika 2, dakika 5 analetwa kocha mwingine. Alafu anatokea afisa habari wa timu anakuambia, "Oh, taarifa hii imetushtusha." Sio mnanielewa nyinyi watu wa Sanga? Sababu ninyi akili zenu zimekaa kimakolo makolo.
Dosa ni kama unatupa mzigo mzito.
Sio mzigo mzito. Kuna mambo lazima uyazungumze kiuhalisia. Kocha akachukuliwa kitaratibu, alafu anatokea afisa habari anakuambia sisi tumeshtushwa, lazima tufuate sheria. Kama itakuwa Hussein Masanza yuko sawa, ina maana anatuaminisha kwamba Yanga amevunja sheria kumchukua kocha.
Na Young Africans wanaenda kufanya kitendo kama hicho kwa namna ya ukubwa wa klabu yenyewe.
Siamini hilo. Ndio maana mimi nikasema Yanga na Singida wana urafiki wa karibu, kama ilivyokuwa Simba na Azamu, kama ilivyokuwa Simba na Coastal, kama ilivyokuwa Simba na Namungo, kama ilivyokuwa Simba na Tabora.
Kuna uhusiano.
Hupo. Sio, umeelewa? Hupo uhusiano huo. Kwani hujawahi kuona ule msimu ambao Simba imemfukuza kocha akaenda kumchukua kocha wa Coastal Union? Umesahau?
Juma Mgunda.
Umesahau?
Nakumbuka.
Hupo.
Dosa, kwa namna ambavyo Young Africans ipo, kocha ambaye CV zinatajwa ni kama vigezo vyake ni hafifu sana kwa upande wa Young Africans, pia kwa upande wa kufundisha ligi hii. Hizi taarifa kwako kwamba tunaziona mimi na wewe, lakini kwa namna hizi taarifa zipo ni moja kwa moja Abdullah Mwali anaenda kuchukua nafasi ya kocha mkuu Young Africans, lakini pia kocha mpya anaenda kuwa kocha msaidizi. Kwako wewe, kwa hiki ambacho kinaendelea Young Africans, natumai mimi na wewe taarifa tunazipata.
Taarifa zipo, taarifa zipo. Lakini historia ya mwalimu mpya wa Yanga ni historia kubwa. Ni mwalimu ambaye ameshafika mpaka kwenye fainali ya CAF Champions League. Ni mwalimu ambaye amefundisha vilabu tofauti tofauti vikubwa kwenye bara la Afrika. Lakini ukija kwenye ligi yetu inaonekana kuna dosari. Inaonekana ni mwalimu ambaye atashindwa kuhudumu kama kocha mkuu ndani ya siku kadhaa. Hilo haliwezi tukalikataa. Sababu taarifa ipo inazagaa.
Kocha wa Yanga mpya amekosa vigezo vya kuwa kocha mkuu, vya kuwa kocha kwenye benchi la ufundi. Lakini kwa rekodi no doubt,
Una shaka na rekodi za kocha mpya Young Africans?
sina shaka
Wanasema rekodi hazichezi japokuwa
rekodi hizo ndio nilikuja nikakwambia Mwalimu Saidi hastahili kufundisha Yanga.
walikuja walimu wakubwa wenye CV kubwa kama kina Benchika, lakini walifeli Dossa. Kwa nini unaziamini rekodi za kocha mpya Young Africans?
Kama nilivyoziamini kwamba namba za Mwalimu Saidi hazistahili kuwa Yanga, na hizi sasa naamini mwalimu huyu namba zake zinastahili kuwa Yanga.
Kwamba Young Africans wamefanya maamuzi sahihi ya kumsajili kocha mpya ambaye yupo hivi sasa,
Yanga wamefanya maamuzi sahihi ya kumuondoa Mwalimu Saidi.
na Yanga wamefanya maamuzi sahihi ya kumleta kocha mpya.
Yeye hilo halina shida, kwa sababu kocha anasajiliwa kutokana na namba zake. Wakati Manchester United inaenda kumchukua Mourinho kutoka kule nani Ureno, ni kocha ambaye ameshinda mechi 75. Tukapongeza uwezo wa kocha wa Man United ambaye wamemsajili. Lakini wakati Yanga inaenda kumchukua Mwalimu Saidi Romaviki, ni kocha ambaye kwenye mechi 6 za msimu amefungwa 4, ametoa suluhizi. Nikasema wastahili kuifundisha Yanga. Kwa hiyo mwalimu wa leo tunaamini ni mwalimu mzuri, tunaamini ni mwalimu mwenye historia nzuri, lakini tumpe muda kutokana na hivi vigezo ambavyo vinasemekana hawezi kuwa kocha mkuu kwa kipindi hiki. Lakini ni mwalimu mzuri, ni mwalimu ambaye atakuja kutusaidia. Lakini hapa pia tutazungumza na wanayanga. Hapa tutazungumza na nani? Na wale wanayanga oya oya. Kitendo cha kuleta mwalimu mpya katikati ya msimu ni kitendo ambacho kina mawili. Kinaweza kikafanikiwa, kinaweza kisifanikiwe.
Kuna kufeli na kufaulu.
Umeelewa vizuri? Kitendo cha kuleta mwalimu mpya katikati ya msimu, mwalimu ambaye pengine aje kufundisha ligi ya Tanzania.
Of course. Na tangia aende Singida hajakabidhiwa mechi yoyote kama kocha mkuu.
Sijui umeelewa vizuri?
Of course.
Kwa hiyo kitakachotokea tutarajie. Tuwe wamoja, tuwe wasikivu, tuwe wavumilivu. Kitakachotokea tusifanyaje?
Young Africans imepitia mapito magumu sana kipindi hiki, anaondoka Miguel Gamondi, na kipindi yupo Miguel Gamondi kwamba Young Africans ilikuwa ni timu ambayo imeshuka kiwango. Dossa ilichukua muda sana Young Africans kurudi kwenye fomu yao kidogo. Anaondoka Ramovic. Itakuwa ni anguko kiasi gani kwanza kwa upande wa klabu wenyewe na kwa upande wa mashabiki kwa namna ambavyo Young Africans hivi sasa ipo
Ndio maana nikasema hususan kwa wale mashabiki oya oya, kitendo cha kuleta mwalimu mpya katikati ya msimu kinahitaji uvumilivu. Isitokee tumekwenda kufungwa na timu fulani tukaanza tena nini? Tukubali. Mwalimu lazima hapa iwe muda. Bahati nzuri Mwalimu Saidi alikuja ikiwa ligi ya Tanzania imefanyaje? Imesimama. Akapata wiki tatu, wiki ngapi, si ndio? Lakini mwalimu anakuja ligi inafanyaje?
inaendelea.
Endelea. Lakini mwalimu anakuja mechi ya dabi iko usoni.
Mbio za ligi kuu soka Tanzania bara zimekuwa kubwa.
Mbio nani zimekuwa za kasi. Na ubaya zaidi mbio zinashikiliwa na mpinzani wetu ambaye ni Simba Sports Club.
Dalili ni mbaya kwa namna ambavyo mnagombania ubingwa.
Sana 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 sana.
Huenda mkakosa ubingwa mwaka huu.
50 kwa 50. Anaweza akafanikiwa na anaweza asifanikiwe. Na ndio maana tunawatuliza mashabiki. Na ndio maana tunawatuliza wanachama. Sawa? Tukawa mwalimu aje alete program zake, wachezaji wakae kwenye mifumo, Simba huyu hapa.
Amekuja Fadlu Davids pale Simba mpaka hivi sasa yupo na kikosi hicho. Young Africans Miguel Gamondi ameondoka, ameondoka Saidi Ramovic. Kwa upande wako wewe Dossa, ni kama namna viongozi wa Young Africans siku za karibuni wamefeli?
Niliwahi kukwambia moja ya sifa ya timu kuwa bingwa ni kukaa na kocha kwa muda mrefu. Moja ya timu kuwa bingwa. Na niliwahi kukwambia ukiniuliza mimi kuhusiana na kocha bora wa msimu mpaka sasa, nitakwambia kocha upande wa pili ni kocha bora. Namna alivyoishape Simba Sports Club, matokeo anayopata, lakini mpaka sasa hana pressure yoyote ndani ya Simba. Hata leo hii wana Simba, ikitokea Simba amekosa ubingwa, wataamini kwamba huyu mwalimu ni mgeni. Wataamini wachezaji wao ni wapya, wanahitaji muda wa kufanyaje. Lakini pia niliwahi kukwambia mechi itakayokuja kuamua bingwa wa ligi ni mechi ya Yanga na Simba. Lakini hatujakaa sawa, Yanga imebadilisha kocha, imeleta kocha mwingine. Wewe unaonaje hapo?
Taswira gani kuelekea kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo?
Mechi ngumu.
Kupoteza kwa Young Africans mechi hiyo utashangaa na kuondoka kwa Said Ramovic.
Mechi ngumu. Mechi ngumu. Ila kwangu mimi natamani niseme mtazamo wangu lakini nauficha. Mechi ngumu.
Mtazamo wako ni upi?
Mechi ngumu.
Mtazamo wako ni upi Dossa?
Yanga anashinda.
Mtazamo wako?
Yanga anashinda.
Sio timu ambayo imekaa kwa kocha na muda mrefu.
Yanga anashinda.
Ni kama jahazi inaonekana inaendelea kuzama kwa Young Africans.
Yanga anashinda. Mechi, unajua mechi ya dabi.
Kwa upande huo Dossa, tumeyazungumza mengi sana. Tuizungumzia Ally Kamwe, kauli ambayo ameitoa kuhusiana na mambo ambayo alikuwa anaendelea kwamba aliwaibukia Simba kwamba kusema kwamba mechi za Simba zimekuwa na malalamiko mengi sana na kusema kwamba Simba ukifuatilia mechi nyingi sana anabebwa. Kwa kauli ambayo ameitumia wewe. Kauli hii ya Ally Kamwe Dossa, ni kama kweli amesalenda kwamba mbio za ubingwa ndo zinamfanya kweli Ally Kamwe aanze kuibuka na kusema hivi kwamba Simba wamekuwa.